Shoga yangu, vipi kuhusu kaka yako?
Ile siku ulivyoondoka tu amekuja. Tena amekuja na kibegi. Yaani kibegi nimekiona shoga yangu. Ila simu siwezi nikakwambia nimeiona, sijaiona. Sijui kama simu anayo au kashauza. Ila nimeongea naye. Nimeshindwa hata kukichukua kile kibegi. Yaani nimeponea chupu chupu kupigwa makofi. Kwa hiyo shoga yangu nachokuomba, wewe endelea kunivumilia, vitu vyako utavipata. Yaani mimi hapa ninahangaika, situlii sasa hivi nyumbani kwa sababu yako, nikutafutie vitu vyako. Nimepita kwa marafiki zake mote. Sijapata hata kitu kimoja.
Unajua nini? Yote kwa sababu yako. Ingekosa hivyo, sasa hivi nishamchukulia hatua za kisheria. Unajua simu yangu kuna vitu vingi vya muhimu eh? Tena, nitakuja nimfanye kitu kibaya.
Yaani kwanza mimi nakushukuru. Tena nakushukuru sana. Ila ndo kama unavyojua mimi na wasiwasi. Itakuwa hivyo vitu vipo chumbani. Ila chumba cha muuni kufuli muda wote. Funguo unaipata wapi?
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ndo hivyo, mimi hapa napambana, nitapita kuulizia ulizia huko kwa marafiki zake huko, si ndo kama kashaonga. Maana mtu wenyewe yule aeleweke shoga yangu. Kwa hiyo mimi acha hapa niondoke. Kwa hiyo shoga yangu mimi nakuomba wewe, mimi nitatafuta. Yaani nitapambana uvipate hivyo vitu, usije ukamfanya kitu kibaya kakaangu. Japokuwa kakaangu wenyewe muuni, kaka zangu wenyewe ndo kama unavyojua wawili tu. Ukimfanyia kitu kibaya yule tena anabaki mmoja inakuwaje? Kwa mimi shoga yangu nitakutafutia, usijali. Acha mimi niende, maana ndo napita kuhangaika kwa ajili hiyo hiyo. Haya basi baadaye.
Si tunajua tumeumbwa na Mungu na siku moja kwake tutarejea. Sa kwa nini hatumuogopi Mungu ikiwa kila kitu tunaelewa?
Nashukuru sana kukutana na wewe, mshamba mmoja tu usiokuwa na muonekano, alafu unakuja kitaani unataka kutikisa.
Machozi yanitoka.
Sikia nikwambie kitu kimoja, kipato changu kidogo kinaweza hata nunua dela, alafu chingine hilo dela tunaweza tukakuvalisha hata wewe tu. Sikia nikwambie, huna muonekano wa kutembea na Nuru.
Kwa nini?
Aha, unataka kujua Nuru ni mpenzi wangu mimi, alafu isitoshe, angalia uhai wako, tusije tukakuweka katika chini ya kaburi.
Kwa kipi ulichokuwa nacho? Mtu umevaa ndala miguuni. Mtoto mkali kama yule utampa nini? Alafu isitoshe mimi ndo mpenzi wangu tokea enzi na enzi. Wewe umekuja kuingilia kati.
Acha kiburi wewe. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Umemwona ule mdingi wake ule? Sio mdingi, blaza wake. Umemwona yule? Yule ni familia yangu mimi, familia moja, familia ya visu, familia ya makanzu. Angalia siku moja tusije tukakuteketeza. Kama nilivyokuambia, uhai wako usije ukakuta chini ya kaburi. Alafu nakupa onyo, kuanzia leo usitembee na Nuru.
Unajua nakushangaa sana mwanangu. Yaani baada ya kuanza kutafuta pesa, wewe unagombania kisa wanawake rafiki yangu.
Oya, nitakuumiza, nitakubutua. Sawa?
Kwa blaza unataka kunipiga tena?
Mimi na Nuru usichokifahamu ni wapenzi. Alafu familia yake yote inafahamu. Kuanzia baba, ukoo, hadi mjomba wake, hadi shangazi yake, sijui mama yake yule. Wote wanafahamu.
Hivi Zama, unajua we ni binti mzuri sana,
Kwa nini unasema hivyo hivi?
halafu pia unajielewa. Ni kwamba kama vile umelelewa kwenye misingi ya dini. Sasa mimi nashangaa wewe unaishi na rafiki yako vipi? Maana yeye haeleweki vile alivyo, inabidi umshawishi na yeye apate kuwa kama wewe hivyo
Unajua nini hivi? Mimi najaribu sana kukaa naye chini na kumuelewesha lakini hanielewi. Ila mimi nikutoe hofu tu. Nitajaribu tena kumuelimisha na nadhani atanielewa.
hivyo. Basi takuwa vizuri. Kubwa kumwombea pia, tutajitahidi kumuelimisha. Si unajua alivyomtata.
Yaani, wewe acha tu. Ila mimi nikutoe hofu kabisa. Mimi nitajaribu kukaa naye chini, nimueleweshe na nadhani atanielewa vizuri tu.
Basi sawa, haina shida.
Mvuba, nataka uninunulie nguo ya sikukuu.
Shida yangu ya sikukuu.
Ndio.
Ah, usijali basi kuhusu hilo. Mimi mwenyewe nitazingatia.
He? Hata hizi nguo aina gani jamani?
Nitakuulizaje sasa? Ikiwa mimi mwenyewe najua kitu gani unapenda, kitu gani haupendi. Kwa hiyo kuhusu masuala ya mtoko wewe niachie mimi.
Mimi nikuachie.
Au unanipinga?
Hapana.
Ndio hivyo.
Ah, mimi nakuachia wewe.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani upo kwenye matofali hapa na mtoto wa watu. Yaani kunya anye kuku tu, akinya bata anaarisha. Ningekuwa mimi hapo, ningekuwa umeshanipiga hapo, umeshanitimua. Ila wewe sasa ukisikilizia hapo hapo ulipo mtoto wa ustazi. Sasa hapo una ustazi gani wewe? Yaani wewe kaka umezidi. Yaani wewe una matukio.
Ah, wewe. Kwa hiyo unataka sisi tusifanye mambo yetu kisa mwezi? Eh? Sisi tuna mambo yetu, kwa hiyo mambo yetu lazima tuyapeleke mule mule tunapotaka. Kwa hiyo usijifanye unajua kuongea. Wewe umeona mabaya yako kibao tu, afu mimi nakausha tuli. Sawa? Huko unapokwenda huko tutakuja tununiane. Na nitakuja nikuharibu haribu. Kwanza nitokee mbele yangu kwanza. Nimekwambia toka.
Mbuba, ni dada yako nasikia wivu kiasi kile.
Ah, wewe. Sitaki nao nianze kunipanda kichwani. Sawa? Afu kila siku nakwambiaga, ukiwa na mimi unabidi utule. Sawa? Hicho kidomo kidomo chako unabidi ukipunguze.
Aya, acha nifunge mdomo wangu mimi.
Sio ufunge tu hilo domo lako na ukae kimya kabisa.
Aya baba, basi ameisha.
Haya, pita hivi. Na kingine baadaye uje.
Nikipata muda.
Sio ukipata muda uje. Na ukiniona tu nimenyanyua mguu wangu nimekufuata kwenu, nitakuja kukifanya au tunisahau maishani kwako.
Haya bwana.
Ah, vipi hapa?
Si tunajua tumeumbwa na Mungu na siku moja kwake tutarejea. Sa kwa nini hatumuogopi?
Unampenda.
Simu yangu pokei, meseji ujibu. Yaani kisa upo una waya wako.
We, mimi sio malaya, umesikia? Kama mimi malaya hata wewe malaya.
Wewe malaya ungekuwa sio malaya ungekuwa ndani, ungekuwa sio malaya ungekuwa ndani.
Wewe umeolewa?
Hebu kwanza nini sasa?
Wewe.
Mbona unapiga kelele unataka tusababishe watu au? Sikia, wewe nenda, mimi nitakupigia simu.
Wewe tena nisikilize. Mwambie huyo malaya wako, eh? Umwambie huyo malaya wako kama mimi ananiita malaya basi hata yeye malaya, kwani wewe umemuoa huyo?
Sasa ni nini sasa? Unataka tusababishe watu makelele makelele au?
Sasa sikia kwambie kitu. Yule si mtu anaondoka eh? Sasa namfuata kule kule ili tuwe na picha kamili ninafuata. Sasa utajua.
Si tunajua tumeumbwa na Mungu na siku moja kwake tutarejea. Sa kwa nini hatumuogopi Mungu ikiwa kila kitu tunaelewa? Machozi yanitoka najawa na simanzi kwenye mwezi wa Ramadhani, unafanya uzinzi wanakula.
Umeenda huyo?
Kwanza ninavyomwangalia hawezi hata kufanana naye shoga yangu. Yaani kabisa, yaani kabisa kabisa. Kwanza awe malaya sana eh? Nikuulize kwanza. We malaya hujachezwa sio? Hivi mwezi wa Ramadhani wote yaani haoni hata aibu, chembe aibu wewe hauna.
Tena wewe ulivyokimbia kule, ulijua utakimbia dunia mzima sitokuona eh? Sasa sikia kwambie kitu. Cheza na mabwana wa wanawake wengine, sio bwana wangu mimi. Umeelewa? Yaani nampenda mpaka nauma, yaani nampenda mpaka nampenda tena.
Kwanza nikikuangalia juu mpaka chini hapa, sijani kumzidi wewe hapa, shoga yangu upo nacho naye hapo, unajisumbua bure tu, wachezewa ukimaliza kwenda, shoga yangu upo.
Wewe tena unisikilize, sio kama nimekimbia nimekuogopa. Sijakuogopa. Uuliza kwanza uambiwe Nuru nani. Maana wewe unaelekea umjui Nuru, unamsikia tu. Yaani wewe umepanganika huko na hivi vichawa vyako vimenifuata mimi. Kwanza wewe yule mtoto ulimlea wewe? Eh? Suna ulimcheza wewe? Sasa nisikilize. Yaani hata mama yake alivyomlea, alijua kabisa kwamba anamlea kwa ajili ya wanawake wengine kama sisi. Yaani wanawake sio mwanamke. Kwa kuhusu yule mwanamume unipangii muda wowote saa yoyote nikijisikia kwenda na kwenda. Umenielewa? Kama angekuwa nakupenda angekuoa. Alafu mimi sio mara moja sio mara mbili naenda. Kwa hiyo mimi usinipangie, na siku nyingine ukitaka kuja hapa kwanza jipange. Maana huyo Nuru unomsikia aogopi, ajali, andafii. Si umenielewa? Tena hapa nachokuambia ukitoka hapa usirudi tena hapa. Waambie na wote wenzio nisiwaone hapa.
Sasa sikia kwambie kitu. Wewe uwe mchukue mama tu mama yake akulelea wewe, sio kale mimi don't spy for me. Upo.
Sasa uliza kibisi mzima.
Vipi? Eh? Mbona tunaleteana kelele watu tumepumzika kuna wewe.
Mwambie dada yako acho malaya, dada yako